In the future.
Tunafurahi kutangaza kwamba majibu ya bachi ya kwanza au fungu la kwanza lenye wanafunzi 37,731 liko tayari na limetolewa, na hawa ni miongoni mwa takriban wanafunzi zaidi ya 80,000 walioomba mikopo wa mwaka wa kwanza. Thamani ya fungu hili, yani pesa kwa ajili ya kuwalipia wanafunzi 37,000 ni bilioni 99. Kati ya hawa mpaka sasa, kama nilivyosema, ni fungu la kwanza, asilimia 38 ni wa kike, wasichana, na asilimia 62 ni wanaume. Kwa mwaka huu, kwa bajeti iliyopitishwa na serikali ya kulipia mikopo, lengo ni kwa ajili ya kuwalipia wanufaika wapya ambao hawakuwa na mikopo kabisa wasiopungua 70,000. Na utaona kwamba lengo hili la 70,000 ni ongezeko kubwa sana kutoka kwenye kiasi cha wanufaika kama 55,000 mwaka uliopita. Na hii ni baada ya serikali katika bajeti ya mwaka huu kuongeza bajeti ya mikopo kutoka bilioni 464 mpaka 570 mwaka huu, ongezeko ambalo kusema kweli litawanufaisha wanafunzi waombaji wengi zaidi takriban kuliko miaka mingi yote ya nyuma iliyopita. Tunatarajia kwamba tutatoa fungu lingine au bachi la pili ifikapo tarehe 21, na hii ni baada ya kuwa tumekamilisha kupitia taarifa za wanafunzi ambao wamekamilisha taarifa zao za udahili. Tayari tumeanza kulipa hawa 37,000, pesa yao imeanza kulipwa, na wanapowasili vyuoni wataikuta wale ambao wamepangiwa. Kwa hivyo tunawashauri wanafunzi watembelee akaunti zao zinaitwa SIPA. SIPA ni akaunti maalum ambayo kila mwanafunzi aliyeomba mkopo anapata taarifa zake za undani, kiasi cha mkopo aliyopangiwa, vipengele vya mkopo alivyopangiwa na maelekezo mengine ambayo yanahusiana na taarifa za mnufaika huyo.
Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.